Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanajeshi wa Urusi wanapiga doria kwenye eneo la mapambano makali kati ya majeshi ya Syria na Uturuki. Huku upigaji kura ukikamilika nchini Msumbiji, je, chama kilichotawala tangu uhuru kitaweza kusalia madarakani? Tutatazama gharama halisi ya raba hizi ambazo sio bei yake tu inayogharimu watu bali pia mazingira.
Na katika michezo usiku huu, hali si shwari Bulgaria. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA laanzisha uchunguzi wa tukio la ubaguzi wakati wa mechi kati ya wenyeji na timu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanajeshi wa Urusi wanapiga doria kwenye mapambano kwenye eneo la mapambano kaskazini mashariki mwa Syria ambapo majeshi ya Syria yanapambana na majeshi ya Uturuki. Shinikizo linazidi kuongezeka kwa Uturuki kuhusu mashambulio dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mwa Syria. Usiku wa kuamkia leo, Marekani iliwekea vikwazo vya kiuchumi na asubuhi Uingereza ikatangaza kuwa imesimamisha mauzo ya silaha kwa Uturuki. Rais Erdogan amesisitiza kuwa habanduki katika kampeni dhidi ya wale wanaosema magaidi na anataka kuweka eneo hilo salama. Idadi ya watu inaongezeka na karibu watu 160,000 wamelazimika kukimbia makazi yao. Esther Kahumbi anatueleza zaidi.
Ni wiki ya pili tangu Uturuki kuanza mashambulizi kaskazini mashariki mwa Syria. Vita vikali vilikuwa vinaendelea leo asubuhi katika mji wa Ras Al Ain. Uturuki pamoja na wapiganaji wa Syria inaowaunga mkono wamedhibiti kilomita 95 kutoka eneo la Wakurdi ambao inasema ni magaidi. Wameingia maeneo muhimu yaliyokuwa chini ya udhibiti wa Wakurdi ambao sasa wameitisha usaidizi kutoka kwa serikali ya Assad na kuwapa wanajeshi wake uhuru wa kudhibiti miji ambayo walipoteza miaka 7 imepita. Chaguo ni moja, maelewano au mauaji ya halaiki, alisema mmoja wa makomanda wa Wakurdi. Na hatua hii sasa imetoa nafasi kwa baadhi ya wapiganaji wa IS waliokuwa wanaozuiliwa na Wakurdi kutoroka. Uturuki imeshutumiwa kimataifa. Uingereza imesimamisha utoaji wa leseni za silaha za kisasa kwa taifa hilo, na Marekani nayo imeweka vikwazo kwa mawaziri wa Uturuki pamoja na kuongeza ushuru kwa vyuma. Makamu wa rais amekanusha madai kuwa hatua ya Donald Trump kuondoa wanajeshi kutoka Syria ndiyo iliyowapa Uturuki nafasi ya kuingilia kijeshi.
At the president's direction, the United States has imposed punishing on Turkey and made it very clear that that will only be the beginning unless Turkey is willing to embrace a ceasefire, come to the negotiating table, and end the violence.
Kwa mwelekezo wa rais, Marekani imeiwekea vikwazo Uturuki na kusema wazi kwamba ni mwanzo tu, isipokuwa Uturuki ikubali kusitisha mashambulizi.
Wakati huo huo, wapiganaji wa Kikurdi na wakazi wanafariki dunia. Zaidi ya 20 juma lililopita. Zaidi ya Wakurdi 10,000 wamefariki wakipigana na IS na wanasema haya ndiyo malipo wamepata. Janga la kibinadamu tayari limejitokeza. 160,000 wamewachwa bila makazi katika muda wa siku chache zimepita. Hata hivyo, kiongozi wa Uturuki halegezi kamba, anasema anaweka salama eneo hilo, lakini kwa wakazi, badala ya usalama ni zamu nyingine ya mwagikaji wa damu na maadui wapya. Esther Kahumbi, BBC.
Nam, kumegua swala hili lenye utata kabisa, tuungane sasa na Mohamed Issa, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Mohamed Issa, karibu sana. Sijui hata nianzie wapi. Marekani imetoa tu mguu na Uturuki ikaamua kuwafuata wale Wakurdi, na sasa tunavyozungumza Urusi imeingia pale kwenye mapambano na kusema haya, tuangalie hapa sitisheni hivi. Na tumemsikia Mike Pence, makamu wa rais, akisema kwamba Marekani haihusiki moja kwa moja na mzozo wote huu, lakini kuondoka kwake ndo kumesababisha yote haya, sio?
Ya, ni kweli hawezi kukwepa Marekani lawama za kilichotokea sasa hivi, kwa sababu kauli ya Donald Trump kuondoa majeshi ya Marekani eneo hilo Na akisema wazi kwamba Uturuki ina haki ya kufanya inachokifanya, ndio iliyotufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo huku ni kujibaraguza tu kwamba sisi hatukuhusika, lakini kimsingi wanahusika sana Marekani.
Lakini sasa kwa nini Marekani imewaacha washirika wao wa Kurdi wakati wanapigana wakati ule kupambana na ISIS? Kwa nini imewaacha wakining'inia? Wakurdi wenyewe wanasema wameachwa solemba. Kwa nini Marekani iliamua kuwatosa?
Hakika Kikeke, hapa kama kuna mchezo fulani unachezwa, kwa sababu Marekani washirika wake ni SDF wa Kurdi, lakini inafika mahala inawacha, na ikiwa inaukumbatia upande mwingine mshirika wake upande wa NATO Waturuki, halafu inarudi tena inawalaumu Waturuki. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuna mchezo hapa. Na kama nilivyosema huko nyuma kwamba Marekani inaangalia maslahi yake ya kudumu, wala haina rafiki wa kudumu. Tatizo ni Wakurdi kwamba wamekuwa wanatumika sasa kama vile vitambaa vile vya watu kujifutia jasho, alafu wanatupa.
Sasa kitu gani kitatokea? Kwa sababu tunaona Urusi wamekuja wamesema kwamba wanataka kuhakikisha kuna usalama. Uturuki yenyewe inasema inataka kuweka eneo lenye usalama na kurudisha Waturuki ambao wakirudishwa wa Syria wale wakirudishwa kule nao watavamiwa na Wakurdi. Nani ataweza kutatua hili na suluhu yake ni nini hapa?
Tatizo kubwa hapo ni kwamba kilichozalika ni kibaya zaidi, kwa sababu kuungana kwa Kurdi ingawa hawapendi na majeshi ya Syria, maana yake kuna hatari sasa kati ya Syria na Uturuki kupigana, na unaona tayari wako karibu. Na katika hali kama hii, maana yake mzozo unaweza kuwa mkubwa zaidi. Ukishaingiza Syria kwenye vita, umeingiza Iran kwenye vita, umeingiza Iraq kwenye vita, umeingiza Hezbollah kwenye vita. Kwa hiyo ni tatizo linazaa tatizo jingine. Wa kutatua hili tatizo kwa kweli labda ni Umoja wa Mataifa. Na hata hivyo itakuwa vigumu kwa sababu wale mamwamba wawili Urusi na Marekani wanahusika moja kwa moja. Sasa sijui ni nani atakayetatua wakati hawa ndio wahusika.
Na Urusi hivi sasa wameingia kidogo kama wanatuliza mambo kule kaskazini mashariki. Wao wanaweza kuegemea upande gani unadhani?
Wazi lazima wategemea upande wa Syria. Unajua miaka mingi Mrusi rafiki yake ni Syria. Uturuki nimekuwa ni kama tunda la msimu tu kutokana na biashara waliofanya muda uliopita. Lakini wazi kwamba Urusi atakuwa na Syria, na ndio maana amesema hatoruhusu Waturuki waweze kushambulia majeshi ya Syria, na hapo tatizo linakuwa kubwa zaidi.
Mohamed Issa, shukran sana kwa tathmini hiyo. Asante sana. Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya mtafaruku huu ambao umezuka kati ya Syria na Uturuki. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya Tanzania imesema mamilioni ya dola yamepatikana baada ya watuhumiwa wa kesi za uhujumu uchumi kukiri makosa yao na kurejesha fedha. Zaidi ya watuhumiwa 150 wameachiliwa huru kupitia utaratibu huo. Mwezi uliopita, Rais wa Tanzania John Magufuli alimshauri mwendesha mashtaka kusamehe watuhumiwa wa kesi za ufisadi kama watakuwa tayari kukiri na kurejesha fedha. Rais wa Lebanon ameamuru ufanyike uchunguzi kwa nini helikopta maalum za kuzima moto hazikuwa na uwezo wa kuzima kile kinachoitwa moto mkali sana kuwahi kutokea. Lebanon ilibidi waazime ndege mbili za kuzima moto kutoka Cyprus kupambana na moto huo uliotapakaa sehemu mbalimbali nchini humo. Mechi ya soka kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini imekamilika kwa sare ya bila kufungana magoli yoyote kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja mtupu mjini Pyongyang. Mchezo huo wa kufuzu kucheza kombe la dunia pia haukuoneshwa kwenye TV. Kati ya mashabiki wachache walioruhusiwa kuingia ni rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino. Na vituo vya kupigia kura vimefungwa katika uchaguzi mkuu wa Msumbiji huku kukiwa na madai ya ukiukwaji wa utaratibu. Tume ya uchaguzi ya nchi hiyo imesema imetupilia mbali tuhuma hizo zilizotolewa na vyama visivyopungua 6 kwamba vifaa vya kupigia kura kama vile masanduku viliingizwa kimagendo ili kuvuruga uchaguzi. Chama cha haki za binadamu cha Human Rights Watch kinasema maelfu ya watu upande wa kaskazini ya nchi hawakuweza kupiga kura. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Upigaji kura ulipoanza mapema Jumanne, rais wa Msumbiji na kiongozi wa Frelimo alikuwa wa kwanza kupiga kura. Uchaguzi huu unaonekana kama mtihani kwa urais wake na imani yake kwa demokrasia. Uchaguzi unafanyika kukiwepo lawama za wapinzani kuwa yalifanyika mambo yasiyo ya kawaida.
Jambo mojawapo Msumbiji imeamua kulifuata ni amani, ikimaanisha hakuna ghasia, na hii itaanza kuwa ndio utamaduni wa Msumbiji milele. Napiga kura yangu na nataka kuwaomba raia, makomrade wenzangu kufanya hivyo kwa amani na utulivu na kwa mwamko huo huo.
Uchaguzi huu unachunguzwa kwa makini katika eneo zima, huku ikisemekana kuwa serikali ilichelewa kuwaandikisha wasimamizi wengi huru katika ngome za upinzani. Serikali inasema sio rahisi kushughulikia idadi kubwa ya watu, kuanzia wasimamizi 10,000 wakati wa uchaguzi uliopita hadi 40,000. Vyama viwili vya upinzani vimepunguza hali hiyo katika chaguzi zilizofuatia na vinaweza kushikilia fursa za wale wapigaji kura wenye hamu kubwa ya kuleta mageuzi. Kiongozi mpya wa upinzani wa Renamo, Ossufo Momade, aliyechaguliwa kushika nafasi ya kiongozi wa miaka mingi Afonso Dhlakama ambaye alikufa mwaka jana, anatumai kuleta matumaini kwa kambi ya upinzani. Lakini utaratibu wa kuleta amani aliotia saini na serikali umesifiwa na pia kukosolewa na baadhi ya viongozi katika chama chake mwenyewe. Kinachofikiriwa zaidi katika akili za wapigaji kura huku wakipiga kura zao ni chama kipi kitasaidia kupunguza pengo baina ya tajiri na maskini. Chama Umari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Shinikizo linazidi kuongezeka kwa Uturuki kuhusu mashambulio dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mwa Syria. Usiku wa kuamkia leo, Marekani imeweka vikwazo vya kiuchumi na asubuhi Uingereza kutangaza kuwa imesimamisha mauzo ya silaha kwa Uturuki. Upigaji kura umekamilika nchini Msumbiji, huku Rais Filipe Nyusi akitumai kuwa amepata kura za kutosha kuendelea kuhudumu kwa muhula mwingine. Amani imekuwa swala kuu baada ya kuibuka kwa ghasia kulikosababisha vyama viwili vinavyopigana kutia saini makubaliano ya amani. Na utafiti mpya wa kimataifa umeonyesha kwamba dawa ya bei rahisi na ambayo inapatikana kila pahala inaweza kuokoa maisha ya maelfu ya watu kutokana na majeraha ya kichwa. Utafiti huo unaelezea kuwa dawa ya Tranexamic inayozuia damu nyingi kutoka inasaidia sana kuokoa maisha ya wagonjwa ikiwa watapewa haraka. Takriban watu milioni 70 hupata majeraha ya aina hii kila mwaka, mara nyingi kutokana na ajali ya gari au kuanguka. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Mtu akiumia kichwa inaweza kuchukua dakika moja tu kuathiri maisha yake milele. Miaka 5 iliyopita, Pam Foley alianguka kutoka katika baskeli yake.
All I remember is one minute on my bike, next minute on the
Kile ninachokumbuka ni kuwa dakika moja nilikuwa juu ya baiskeli yangu, mara najiona chini tu.
Pam alipata jeraha la kichwa na akawa anavuja damu ndani ya ubongo wake. Amepona vizuri, ila tu hana hisia yoyote ya harufu wala ladha.
It's a constant reminder of the pleasure that can be had
Ni jambo unalolikumbuka kila mara, raha ya uwezo wa kunusa. Ninachokikosa hasa ni ile harufu ya majani yaliyokauka ambayo ndio mwanzo tu yamekatwa.
from simple smells. I really miss the smell of freshly cut grass.
Kwa sasa hakuna aina nyingi ya tiba majeraha ya aina hii, lakini watafiti wanasema sasa kuna kitu kingine, sindano ya dawa ya Tranexamic.
When patients are bleeding into their brain, naturally two processes occur simultaneously: the process of clotting and of breaking down the clot.
Wagonjwa wanapovuja damu kwenye ubongo wao, vitu viwili hutokea kwa pamoja: damu kuganda na kuvunja mgando huo. Dawa ya Tranexamic huzuia hali hii na kupunguza damu nyingi kutoka.
Tranexamic acid stops the breakdown of the clot, so allows the clot to form more effectively.
Nchini Uingereza, hospitali ya Royal London ni mojawapo ya hospitali 175 nchini kote kuwahusisha wagonjwa 12,000 kushiriki katika majaribio haya.
It's used for postpartum hemorrhage.
Imebainika kupungua kwa vifo miongoni mwa wagonjwa waliokuwa hawajeruhiwa sana katika ubongo ikiwa tu watapewa dawa hii katika kipindi cha saa kama 3 hivi.
It's a simple injection that can be given around the world by doctors and nurses.
Ni sindano ya kawaida inayoweza kupigwa na madaktari na wauguzi kote duniani, wala hawahitaji mafunzo maalum.
There's no special training needed to give it.
Pam alikuwa mmoja ya watu waliofanyiwa majaribio ya dawa hii. Shirika la Afya Duniani WHO limesema litatathmini matokeo ya dawa hii na kuzingatia kama lithibitishe dawa hii ya Tranexamic kuwa ndio dawa ya kutibu majeraha ya ubongo au la. Suluma Kasim, BBC.
Naam, viatu aina ya raba kama hizi ni biashara kubwa, zimezidi kuwa za kimitindo zaidi ama zina soko kubwa. Baadhi ya jozi zinauzwa hadi dola 100 kadhaa, huku baadhi yetu tukiwa tumenunua jozi nyingi tu. Hata hivyo, kuna upande mwingine wa hadithi hii katika sekta ya raba. Mchakato wa kutengeneza raba hizi una madhara makubwa kwenye mazingira na unachangia kuchafua mazingira kwa hali ya juu kabisa, kama Zawadi Machibya anavyotusimulia.
Kuanzia raba za kawaida za mazoezi hadi raba za viwango vya juu, vyote vinavuma inapokuja suala la mitindo na vijana, hususan Uingereza.
My name's Shanice, I'm 27 and I'm a trainer enthusiast.
Jina langu ni Shanice, nina miaka 17 na mpenzi sana wa raba mtoni.
Shanice anapenda kununua kile kinachojulikana kama raba zinazovuma kimtindo zenye majina makubwa kutoka kwa wataalamu.
It became like a fashion icon and a way for me to distinguish myself from my peers and show off my passion for all things sport, really.
Zimeingia kuwa kiini cha fasheni na imekuwa njia yangu ya kujitofautisha na vijana wenzangu. Natumia hizi kuonyesha hamasa yangu kwenye vitu vya michezo.
That's where it started.
Kwa mujibu wa takwimu mpya kutoka shirika la Global Action Plan, vijana nchini Uingereza wanamiliki jozi milioni 58 za raba, lakini ni robo tatu tu ya hizo zilivaliwa kwa miezi mitatu iliyopita.
Natumia kama dola 250 kwa jozi.
Tatu kila mwezi kwa jozi moja ni chini kidogo ya dola 200 hivi.
Katika kila habari tatu au nne zinazotumwa kwenye Instagram, moja ni tangazo.
Ni shinikizo kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambalo walioandika ripoti wanasema inafanya mashindano kwa wanunuzi wapya wa raba wanaochuana.
Tunajua mwendelezo wa msukumo huu kutokana na huo ujumbe, nunua raba hizi na utakuwa maarufu, nunua viatu hivi na utakuwa tajiri. Kimsingi inaleta madhara kwenye maisha ya vijana, hivyo tuna wasiwasi, lakini ni wazi kuna madhara kwenye sayari.
Uchafuzi wa mazingira unaotokana na utengenezaji wa hizo raba milioni 58 ni sawa na kusafiri kwa gari kuzunguka dunia yote mara 50,000. Sekta hii tayari inashinikizwa kusafisha vitendo vya aina za raba zenye majina makubwa, kuanzisha miradi ya kuchakata viatu vya zamani na kuwa na mitindo ya raba rafiki kimazingira. Lakini kwa ujumla viatu vinavyoendana na mazingira bado ni vichache na viko mbali. Kampuni hii ya London inajaribu kufanya hivyo katika mchakato wake na kuchagua aina za malighafi.
Njia ya haraka kabisa ya kutengeneza viatu pia yenye madhara makubwa kwa wafanyakazi kiwandani na kwenye mazingira. Ngozi ina kitu kinaitwa chromium na kinashika nafasi ya 4 kuchafua mazingira duniani, lakini 90% ya ngozi inatengenezwa kutokana na chromium.
Kampuni kama hii inachukua hatua sahihi, lakini wahamasishaji wanasema itachukua muda kubadili utamaduni, kuachana na madhara yanayotokana na kupenda raba kupita kiasi. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo na Wazir Khamsin. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Wazir Khamsin. Karibu sana Wazir.
Asante sana Salim, na tunaanza na soka ambapo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza kuanza uchunguzi kuhusu tukio la ubaguzi kutoka kwa mashabiki wa Bulgaria. Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka la Bulgaria Borislav Mihailov amejiuzulu siku moja tu baada ya tukio hilo dhidi ya wachezaji wa timu ya taifa ya England mjini Sofia katika mechi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la Ulaya jana usiku. Mechi hiyo ilisimamishwa mara mbili kutokana na baadhi ya mashabiki kuonyesha ishara za Kinazi na pia kutoa sauti za tumbili. England ilishinda mechi hiyo kwa kuobamiza Bulgaria magoli 6-0. Ronaldo naye aliweka historia katika mechi ya kuwania kufuzu kwa michuano hiyo akiwa na timu yake ya Ureno kwenye mechi yao dhidi ya Ukraine. Ilikuwa usiku wenye hisia mchanganyiko kwa nahodha huyu wa Ureno baada ya timu yake kufungwa 2-1, ila kwake yeye ilikuwa ni hatua nyingine tofauti kwa kutimiza jumla ya magoli 700 tangu aanze kucheza mpira wa miguu rasmi alipofunga penalti katika dakika ya 72. Wakati huo huo, mechi zingine zinaendelea leo. Mabingwa mara tatu Uhispania wako nyumbani kwa Sweden wakitarajia kuendeleza matokeo yao ya kutofungwa kwenye kundi F. Katika kundi D, Ireland ina nafasi ya kufuzu iwapo itapata ushindi dhidi ya Switzerland muda mfupi ujao. Mechi hiyo inachezwa mjini Geneva. Bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo anatarajia kushuka ulingoni tarehe 29 mwezi huu katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kupambana na bondia Arnel Tinampay kutoka Ufilipino. Mwakinyo anakabiliana na mpinzani wake ambaye ni wa kutoka kambi ya bondia nguli Manny Pacquiao. Uzito wa pigano hili ni kilo 69. Bondia huyo wa Tanzania ametoa wito kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kumhamasisha zaidi atakapokuwa ulingoni.
Kama nguvu inayotumika katika Simba na Yanga na klabu zote ambazo zinacheza mechi na watu wanakuwa na uzalendo, wabebe uzalendo huo huo kuja kunisupport mimi katika game yangu hii.
Ambapo sitaki kusema sana, lakini niwahakikishie tu kwa nyasi zitawaka moto siku hiyo, hautakuwa usiku rahisi. Lakini pia ningefurahi kuona ule uwanja unakuwa na watu wasiopungua 25,000 kuja kusupport fight yangu, na nimezungumza na promoter aeke viingilio vidogo kwa ajili ya kwamba hata watu wasiojiweza waweze kuja kuona nitafanya nini, ambao walikuwa wakinisikia mara zote katika media tu.
Mwanariadha wa Kenya anayeshikilia rekodi ya masafa marefu kwa wanawake Brigid Kosgei naye pia ni miongoni mwa wanariadha 11 walioteuliwa kuwania taji la mwanariadha bora mwanamke mwaka huu. Shirikisho la riadha duniani IAAF lilitangaza kumjumuisha Brigid leo hii. Brigid mwenye umri wa miaka 25 aliweka rekodi mpya katika mbio za Chicago na kuvunja rekodi ya mwanariadha wa Uingereza Paula Radcliffe iliyodumu kwa miaka 16. Wengine ni pamoja na Marekani Dalilah Muhammad na Shelly Ann Fraser-Pryce wa Jamaica. Kufikia sasa majahazi yote 11 yaliyo kwenye mashindano ya kuzunguka dunia nzima sasa yamekamilisha safari ya zaidi maili 5,000 vipimo vya baharini kutoka Portimao, Ureno hadi Punta del Este nchini Uruguay. Walifika eneo hilo jana Jumatatu na watakuwepo nchini Uruguay kwa muda wa siku 8 kabla ya kuondoka kwa safari ya kuelekea Cape Town nchini Afrika Kusini. Licha ya dhoruba na misukosuko ya baharini, baadhi ya washiriki wanasema mapambano bado yanaendelea.
Resi hizi kwa bahati nzuri au mbaya inatokea nambari 6, na moja ilichangia kutoka namba 6. Siku moja kabla kufika hapa tulikutwa na dharuba kali sana baharini na tukachana tanga letu. Baada ya kuchana tanga letu ambalo kama sasa hivi mliona lile pale liko kwa ajili ya damage hivi sasa. Hatuna spidi, tukapitwa, tukaluzi nafasi mbili, ilikuwa tuko nafasi ya 3 ya 4.
Naam Salif, ni hayo tu katika michezo Jumanne ya leo.
Kabisa, namuona Nasr ndo Tanzania wa kwanza kushiriki katika mbio hizi za kabisa.
Kabisa, na wanakwenda dunia nzima na majahazi.
Safi sana. Na Zuhura ananiambia tumevaa suti zinazofanana leo.
Sadfa hii.
Na tuangalie ujumbe wako sasa kupitia mtandao wetu kuhusiana na swala la ubaguzi wa rangi. Habari hiyo ya michezo. Zakayo Pius Bundala umeandika kwamba, maanake niuliza UEFA na FIFA zinafanya nini? Unasema kwamba zinahusika kwa kiasi fulani katika tuhuma hizi, kwani ilipaswa chukue hatua kwa wahusika. Mfano mashabiki wanaonekana katika TV, kwa nini wasikamatwe na kuadhibiwa moja kwa moja? Steven Mlinga, asante sana, tumepata ujumbe wako. Unasema ni jambo gumu sana kulidhibiti kama kuna mataifa toka utoto walifundishwa kuwa wao ni bora kuliko watu wengine. Labda FIFA wazifungie kisoka nchi ambazo watu wanaendeleza ubaguzi. Na ujumbe mwingine unatoka kwake Tunza Godfrey. Asante sana Tunza, unasema hakika hakuna hatua kali zinazochukuliwa, ndio maana hili swala limekuwa likijirudia mara kwa mara. Asante sana kwa ujumbe wako huu ambao umetuandikia, na mjadala huu ni nyeti na tunaweza kuendeleza kwenye mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi kama kawaida unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo naam, na kabla hatujaondoka, mbio za kila mwaka za wanaume kubeba wanawake zimefanyika tena weekend hii, lakini wanawake wengi, tizama huyo kabeba mkewe. Nitakwambia kwa nini tumekuwa tukitizama hapa, mkewe mgongoni, tibwi ndani ya maji. Sijui itakuwaje wakirudi nyumbani hapo, manake ndoa mnakuwa mmekubaliana kwamba ni kufa na kupona, lakini hapo kidogo kulikuwa na wasiwasi. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi ni Wazir Khamsin.
Huo moto utakaowaka nyumbani. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.